Haya.
Niko na shabiki maarufu wa Simba, Kinyago wa Tabata, Kinyago. E bana kaka, mambo vipi?
Shwari shwari mkuu, kwa jina naitwa Juma Yusuf Masasi, maarufu Kinyago Tabata au Kinyago wa Simba. Mwanachama Lialia, shabiki Lialia, mwanachama kutoka Mpira na Maendeleo Kariakoo, wazee wa mjini. Nimekuja hapa nyumbani kwetu ambapo tumepanga kwa muda. Kwa kweli napongeza uongozi wangu wa Simba kwa kuchagua pango zuri na takatifu. Toka tumeanza kuchezea huu uwanja hatujaipoteza mpira, hatujaipoteza game hata moja, zaidi zaidi kutoa sare, na pia ndio uwanja mzuri ambao sisi tumeanza kushinda magoli mengi. Tulishinda goli 4 na leo tumeshinda tena goli 4. Kwa hiyo kama shabiki wa Simba nimefurahi sana, nimefurahi sana. Kwanza kwa mara ya pili nadhani narudi kileleni, na leo nimerudi kileleni kwa mahaba. Niko kileleni na kama ninavyokuambia hapa, yani kama niko Kilimanjaro pale juu. Na enjoy sana, nina magoli mengi na pointi nyingi. Kesho mtani anacheza, lakini mimi namuombea dua baya apoteze au asale, sisi tuzidi kuelekea kileleni. Hayupo kutushusha saizi kutokana tuna magoli mengi na hizi point. Kesho japo mtani anacheza, lakini uwezo wa kupanda kileleni wa kumzidi hana, ana uwezo mdogo kwa sababu ana beki wake bora ambaye amempa clean sheet nyingi Djigui Diarra, huyo anachikapigwa nyekundu. Kwa hiyo Yanga hapo tena changamoto sana kwa ndio maana hata golikipa wa Yanga alivyoona beki wake amepata nyekundu alijisikia vibaya sana, alihuzunika sana, alijua kuna tatizo. Nipongeze kwanza TFF, nipongeze vilabu vyote kwa ujumla kwa sababu wamesajili kweli kweli, wamesajili. Tukiacha GSM kudhamini vilabu vingi, lakini naona sikutegemea kama mchezo wa Yanga na wale Singida, sijui Singida nini wale EF ya zamani pale Zanzibar.
Ndio, ile Zanzibar.
Yeah, kwa sababu niliona bosi wao wote ni mmoja, yani kasasawa hela wanatoa mfuko huu na mfuko huu, lakini nilitegemea pale Yanga anashinda goli nyingi hata 5, kwa sababu bosi wao wote ni mmoja. Lakini nilifurahi surprise ambayo walikutana nayo Yanga, alikutana na mchezo mgumu sana. Nikasema huu michezo miwili ya Yanga hii miwili, ule na wa Azam, ipo mchezo hata mmoja atakaopoteza point. Baada ya ule akakutana na Azam akafungwa. Mimi kweli nimejipapatua kwa hapo katikati kumfunga Yanga nimeshindwa, lakini Azam kaja kunisaidia. Kwa hiyo nimempongeza Azam kumfunga Yanga. Kutoka hapo hadi sasa hivi sasa hakuna timu bora, hakuna timu ambayo haijafungwa kwenye ligi hii. Kwa hiyo sisi kama Simba tumejiandaa vizuri, tuna mahaba kama mashabiki, wanachama kwa ujumla, Tanzania nzima na duniani kwa ujumla ambao wanaipenda Simba. Tunakuhakikishia ndugu mwanahabari kwamba Simba hii itaendelea kufanya vizuri mwanzo mwisho mpaka mwisho wa msimu. Mwakani mwezi wa pili Simba itakuwa ni hatari sana, sababu tuna mategemeo kuchukua wachezaji wawili tu wapya. Kuna mmoja Mzanzibari anatoka pale Chamazi, baada ya hapo kuna mwingine atakayekuja. Mimi nakwambia mwezi wa pili Simba hii itamfunga mtu.
Wazanzibari pale Chamazi wako wawili, kuna zaidi na
Yupo. Mimi nakwambia yuko mmoja maarufu sana huyo. Hatari sana. Sisi Simba atatusaidia sana, atakuja kucheza pale.
yule aliyekuwa kwa mtani.
Sahihi kabisa huyo huyo. Mimi nakwambia 100% anadondoka Simba. Kwa hiyo wana Simba wataenjoy, watafurahi sana msimu huu. Simba itakuwa nzuri na nawahakikishia kuanzia mwezi wa pili Simba kila timu yote tunakutana nayo tutakuwa tunaifunga magoli kuanzia 10 na kuendelea. 10, 15. Mpanzu mtu mmoja hatari sana. Kwenye mechi za mazoezi kule kashampiga mtu goli 13. Huyu Kamara ambaye bora, lakini kashamning'iniza magoli 13 na nafasi yake sio ya ushambuliaji, anatokea winga yule. Kwa hiyo kama wana Simba tuna enjoy, tunashukuru viongozi wetu wa Simba wametusajilia wachezaji wenyewe ambao tuna hakika tutatoka nao hapa kufika nao mbali. Mimi kama shabiki niwahakikishie wana Simba kwa ujumla, dunia nzima, nchi nzima hii, pembezoni mote, Ifakara, Morogoro, Mlimba huko Mwanza, Arusha, Zanzibar, wanaipenda Simba. Mashabiki wa Simba ni wengi sana, wanaitakia kila laheri Simba ifanye vizuri. Kwa hiyo na mimi mshabiki Kinyago Tabata nawahakikishia Simba hii ni nzuri, tuendelee kuisupport. Ikitoka hapa mkoa wote naoenda, mashabiki wa Simba nendeni kwa wingi muisupport Simba yenu. Ndio Simba yenu. Ukishachagua Simba, kushangilia Simba wewe sawa sawa. Yaani moja kwa moja peponi. Ukiamua kushabikia Simba Sports kwenye nchi hii, yaani wewe ni peponi moja kwa moja. Kwa hiyo kama shabiki nawahakikishia wanashabiki wenzangu tuipende Simba, tuisupport kwa namna moja au nyingine. Tuna benchi zuri, tuna uongozi mzuri, tuna msemaji wa dunia, sio wa Tanzania tu, dunia nzima, Afrika Mashariki na Kati na dunia nzima kwa ujumla. Ahmed Ally. Mungu amuendee kumpa nguvu, aendelee kuipambania Simba. Naamini tutafika naye mbali, naamini semaji la Ally hawezi kuondoka kwenye timu yetu mpaka hakikishe tumechukua kikombe chochote cha ligi ya mabingwa Afrika tumekileta hapa, ndo Ahmed Ally anaweza kaondoka. Vinginevyo hatuko tayari mashabiki kumwachia semaji la CAF, kwa sababu ni mtu ambaye watu ambao wamepoteza moyo na Simba wao anawavuta na warudisha. Kwa hiyo mimi ombi kwa viongozi wangu wa Simba, Tuendelee kushikamana na semaji la CAF, wamuongezee nguvu. Kama walikuwa wanamlipa 200,000 wamlipe milioni 5. Kama walikuwa wanamlipa milioni 5 wampe hata milioni 30. Semaji la CAF anafanya kazi kubwa sana. Sisi mashabiki tunaiona na viongozi pia naamini wanaiona kazi ya semaji la CAF. Tumpe maua yake, anafanya kazi kubwa kuipambania Simba yetu. Anashikamana na wanahamasa wote kwa jumla, anashikamana na kila tawi la Simba anashikamana. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila heri semaji, na itakia kila heri Simba yangu, na natakia kila heri mashabiki wenzangu, wanahamasa kwa ujumla, wachezaji wangu wanatakia kila heri, wafanye vizuri. Tutafika sehemu nzuri, ubingwa huu wa msimu huu tunaochukua, na wahakikishia kwenye shirikisho tunafanya vizuri, na ligi ya mabingwa mwakani tutafanya vizuri na tutaingia kibabe.
Bwana, umeisifia sana timu ya msimu huu.
Naam.
Timu ya msimu huu na timu ya msimu uliopita, tofauti ziko wapi?
Msimu uliopita kwa kweli tulikuwa tuna supermarket wengi. Nikisema supermarket na maanisha duka likiwa dogo ni duka, likishakuwa kubwa inakuwa supermarket. Ina maana tulikuwa tuna supermarket wengi ambao walikuwa wanauza timu yetu. Upande wa pili walikuwa wanawapa hela, wanauza game zetu, game kubwa muhimu kabisa, wanauza, wanaachana nazo, wakina Inonga wanajivunja tu. Watu natoka hapa, mimi naendesha bodaboda ndugu yangu, ndugu mwandishi habari. Natoka hadi Morogoro kuisupport Simba yangu. Nafika Morogoro naona Inonga anajivunja. Hivi jinsi gani naanza kuona kurudi ni changamoto. Bora ningefungwa, najua nimefungwa kihalali, lakini Inonga anajivunja ili kusudi mtani asogee. Kweli niumiza sana. Nilienda na pikipiki Morogoro, sehemu zote nilikuwa naenda Arusha na bodaboda yangu kwa kuipambania Simba yangu, lakini toka Inonga alipoanza kujivunja nikashindwa kusafiri na pikipiki yangu, ikabidi nianze kupanda dada, nipande Costa sasa. Kwa hiyo kama mimi msimu uliopita tulikuwa na supermarket wengi ambao sasa hao nawashukuru viongozi wangu wameachana nao wote, tumesajili wachezaji wazuri, umri mdogo, naamini tuna timu nzuri sana na timu bora. Tutafika mbali na Simba hii bila shaka kabisa.
Shukrani mzee wa Tabata.
Asante sana.
Shukrani.